Kwa majina naitwa Peter Makan, nafanya na Kenya Bureau of Standards Mombasa, Manager Market Surveillance. Siku ya leo nimerepresent Mr. Bernard Nguyo, Regional Manager Coast Region. Kwa siku ya leo tumekuwa na siku nzuri ambayo tumekuwa na kongamano ya Kenya Bureau of Standards na Media House from county ya Kwale, na sana sana tumekuwa tukiongea uhusiano wetu wa Kenya Bureau of Standards na Media House wa Kwale County ili tukuwa na uhusiano ambao tunaweza kufanya kazi kwa pamoja, kwa sababu ya mnajili kuelewa kwanza media kuelewa chenye Kenya Bureau of Standards inafanya katika shughuli zao kila siku, kuangalia ubora wa bidhaa na kuhakikisha wananchi wanapata bidhaa bora, na zaidi ya hayo ni kuangalia vile soko katika soko ya Kenya bidhaa inapouzwa kuuzwa bidhaa ambazo ziko na imethibitishwa na iko na alama imepeana na Kenya Bureau of Standards ya ukweli, isikuwe na bidhaa bushi ambayo haijulikani imetoka wapi. Ili kwa sababu ya hayo, hii uhusiano yetu kama media house wanatusaidia sana kusambaza hii maneno kwa wananchi, kuhakikisha kwamba wanunua bidhaa ambazo iko na certification from Kenya Bureau of Standards, imepewa alama ya Kenya Bureau of Standards, na pia manufacturers ni wadogo wadogo waingie katika kuwa certified na Kenya Bureau of Standards ili wafungue soko yao ikiwa pana, kwa sababu ukiwa na certified na Kenya Bureau of Standards ni kuna uwezekano ambao utapata bidhaa zako inauzwa kila mahali ya nchi na kila mahali na hata nchi ya East Africa nzima, hiyo soko utaipata kwa njia ya urahisi kuliko kujificha na upata soko yako ni ndogo. Na Kenya Bureau of Standards imekupatia nafasi nzuri sana ya kujitokeza na kutembelea mahali wako, ama una apply online kwenye mtandao, alafu utafuata na Kenya Bureau of Standards officer kuwa certified na upata soko kubwa ya kuuza bidhaa zako. Kwa sababu ya haya yote ambayo ameongezea leo, inatusaidia media pia watangaze certification ya Kenya Bureau of Standards na pia Kenya Bureau of Standards inafanya katika shughuli zake ya kila siku. Pia tumeongelea kuhusu ambapo wanavyoangalia bidhaa ya Kenya Bureau of Standards ambayo ziko soko kwa kuangalia alama yenye iko pale na kuconfirm kama iko valid ama it's not valid, na pia kuconfirm officers ambao wanatembea kwenye soko ama katika popote ambapo tembelea manufacturers kuconfirm kama ni wa Kenya Bureau of Standards ama sivyo. Tumepata ripoti kuna baadhi ambao wanazunguka na wanatumia jina ya Kenya Bureau of Standards kuwalaghai wafanyabiashara.
Hiyo inaweka hatari gani kwenye soko?
Inaweka hatari kwa sababu watu wanaibiwa hela zao kwa njia ambazo haieleweki. Jambo la pili ni kuharibu jina la Kenya Bureau of Standards ya kwamba wanachukua hongo kwenye soko ama mahali wako, lakini si wao, ni matapeli kwenye soko ambao wanazunguka kutumia jina mbaya ya Kenya Bureau of Standards. Tumepeana njia sahihi ya mwanabiashara anaweza confirm na kutuma message kwa 20 20023 20023 na tume nambari yake ya kazi which is HR hash, alafu namba yake ya kazi inafuatilia. Kutoka hapo atapata majibu, itamwelezea huyu ni nani. Kama si Kenya Bureau of Standards, itamwelezea huyu hajulikani kwenye Kenya Bureau of Standards. Kama inajulikana, atapata majina yake kamili, kitambulisho yake ya serikali na kama ako Kenya Bureau of
Hassan Said Omar, manager wa Quality Assurance Department, Kenya Bureau of Standards Mombasa. Sisi tunasimamia quality assurance na product certification katika Coast Region mzima. Leo tumekuwa na kongamano pamoja na media tukiwaeleza kuhusu namna wananchi wanaweza kupata ile mark ama nembo ya KEBS maarufu KEBS, lakini haswa ni standardization mark. Tumewaeleza ya kuwa kupata hiyo nembo ni simple na iko na namna yake, na wananchi ama yoyote ambaye ni mfanyabiashara na anataka product zake ziwe certified na Kenya Bureau of Standards anaweza kwenda kwa mtandao kims.kebs.org.
na ku sign up na kufanya hiyo application. Kwa kupitia hiyo application atalipa malipo kupitia kwa hiyo hiyo system na application yake itaweza kufanyiwa process, na mwisho wa hiyo process atapata permit ya kumruhusu kutumia nembo ama hiyo standardization mark kwa bidhaa yake, ambayo kwamba sasa itamsaidia kupata market kubwa zaidi kuliko market ambayo kwamba kama kwa mfano ya hii Kwale County anaweza kuuza mpaka Nairobi, Kisumu, mpaka Kampala, mpaka Kigali, nchi zote za Afrika Mashariki ataweza kuweza kupeleka bidhaa zake. Tumekuwa na wanabiashara kadhaa wadogo kwa wakubwa, hasa wadogo. Kuna mfano kama Hilwa wako Kwale pale, pia wao wako na nembo ya KEBS. Kuna Kentest ambaye alianza akiwa mdogo na sasa ni kampuni kubwa yenye kuajiri watu wengi. Sasa wote walipitia hii process ya KEBS ndio wakapata kufaulu. Kwa hivyo tunaomba media wapate kuwaeleza wananchi ya kuwa KEBS inapatikana kila mahali kupitia mtandao. Mwananchi hahitaji kuja mpaka Mombasa kufanya hii application. Hata kama yuko Shimoni, Vanga, mahali kokote anaweza kufanya application ambayo sasa sisi ni jukumu letu sisi kumwendea, sio yeye kuja kwetu. Hii inamrahisisha na pia hahitaji ya kuwa KEBS iwe na ofisi kila mahali. Ofisi iko kwa mtandao. Wakati akifanya application, basi sisi tutaenda kwake, na pia contact zetu ziko kwa mtandao kebs.org, lakini mahali pa kufanya application ni kims.kebs.org. Tunawakaribisha wananchi kufanya application ili wapate kuendelezesha biashara zao.